Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba ameliagiza jeshi la polisi mkoani Geita kumkamata raia mmoja wa China na walinzi wake wote waliohusika kumfunga kijana Masanja Shokele na kumpiga wakimtuhumu kuwaibia mawe ya dhahabu. Taarifa na Valence Robert kutoka Geita.
Waziri Nchemba ametoa agizo hilo baada ya kutembelea gereza la Geita kumtazama kijana huyo aliyepigwa na Wachina, ambapo mwili wake umekutwa na majeraha makubwa, na waziri akaamua kuondoka naye mpaka kwenye mgodi alikopigwa kijana huyo.
Wote waliompiga. Hatuwezi tukawa tunahamasisha raia kutokuchukua sheria mkononi, alafu watu wafunge mtu na kuanza kumtandika kwa magongo ya aina ile. Hatuwezi tukaruhusu kitu cha aina hiyo. Chukueni wote waliompiga.
Logic ya kawaida, mtu kama mtu yeyote yule ambaye amelewa, si huwa ule uwezo umempungua. Mtu yeyote ambaye amelewa kwa kweli uwezo wa kufanya vitu vya kisuruba suruba huwa umepungua, na ndio maana mtu ambaye amelewa hata ukimpiga ngwala inakuwa ni rahisi.
Awali kijana huyo aliyeambatana na Waziri Nchemba kwenda kwenye mgodi huo wa Wachina ulioko kata ya Kasame wilaya ya Geita amesimulia jinsi alivyopigwa na kufungwa kwenye kontena.
Maana waliponizidishia kipigo na yale mateso walionifungia pale pamoja na yule mchina walivyonipiga, ilibidi mimi nimezimia.
Mawe aliyochukua yapo, alikuwa anachukua hapa, ametoka nayo duarani akawa anakimbia, na waliomdhibiti wakamkamata wapo. Unaona? Kitendo cha kile kuja kufungwa hapa ilikuwa ni kelele, anafungwa, si kama alikuwa amekunywa, tukaona huyu mtu hapana, huyu mtu labda amelewa, mwachie.
Kamelewa.
Akawa anapigana, anarusha teke, anafanyaje? Unaona? Ilibidi mpaka kumtia nguvuni. Kweli walifanya kazi ngumu sana.
Nikapewa maelezo kwamba bwana huyu alikuwa ameingia duarani kijanja kijanja, ametoka na mawe, amekimbia eneo, tumemkamatia pembeni, anataka kuvuka na mimi. Tumemkamata huko, lakini kumfikisha hapa imekuwa ni kazi sana. Tumepambana naye sana mpaka tumeona tumemfunga hapa kumtuliza. Lakini huyu bwana amelewa, na ni kweli mimi nilithibitisha amelewa.
Baadhi ya wananchi waliozunguka mgodi huo wakiwa na malungu wakati wa kumsimulia Waziri Nchemba wamezungumzia kero hiyo wanazozipata kutokana na raia hao wa kigeni kutoka China.
Nyanyasa, wanakuwa wanapiga juu, wanakuwa wanapiga risasi juu hadi inafika huko juu ya bati, lakini wako kwenye nchi yetu, tunaomba waondoke.
Yaani tunanyanyasa viasi cha kutosha sana yani. Wengine mpaka tumelazimisha hata ardhi zetu tunataka kuchukuliwa kwa nguvu tu kwa ajili ya hawa watu. Hata jirani wanataka kutugonga na magari yao haya.
Victoria Robert, Channel 10.
Nam ni.